Hata rent siwezi lipa. Nafulia watu. Just imagine that pain.
We mshenzi we, kwanza wewe ndio umeweka bwanangu.
Tulia kwanza.
Eh?
Mshenzi.
We kwanza nitakuzaba. Hebu nyamaza wewe.
Heshimu kwanza daktari. Heshimu kwanza daktari.
Unaongea na nani?
Bwanake hata ndio huyu, imagine.
Unaongea na nani? Kwanza bwanako, uko na bwana mzuri hivi na unachukua bwana za wenyewe.
Bwanake ndio huyu. Je.
Tuliza, huyu mwana ameacha mtoto pale hivyo chini na bibi mtu anakuja mtoto.
Ni relax nini?
Mama sasa.
Ni wewe umechukua bwanangu.
Poa.
Eh?
Nani amefanya mamangu akakasirika?
Hey, relax. Wewe na unaongea nini? Ujuma watoto wanalala.
Watoto wanafanya wanalala nini?
Wewe unajua unasema hivyo na mtoto.
Ukiwa njoo kuongea.
Ngoja kwanza ni
Snatcher.
Ati nani?
Husband snatcher. Husband snatcher wa mamangu amechukua wa mamangu.
Amchukua bwana mama yako, baba yako.
Shenzi wewe.
Mm.
Ai, unamjua aje?
Unachukua bwanangu aje? Eh?
Ngoja uliniona niki
Unajua venye nimesa.
Babako wewe.
ati?
Kuma mamako.
I don't want peace. I want problems always.
Imagine tu bwanangu pia sijui tu naweza fanyaje.
Na pale mwanzo alikuwa bwana mgani? Alikuwa bwana mzuri before mimi namchukue.
Alikuwa mzuri, alikuwa anapeleka mtoto shule. Lakini venye alienda maisha yakachange. Hata rent siwezi lipa. Nafulia watu. Just imagine that pain. Siwezi, hakuna penye naweza lala na mtoto.
Si uko na nyumba?
Tunalala nje.
Mbona?
Imagine tu bwanangu pia sijui tu naweza fanyaje.
Na pale mwanzo alikuwa bwana mgani? Alikuwa bwana mzuri before mimi namchukue. Ah, hello guys, Mercy Junne hapa kama kawaida. Guys, nawapenda sana. Thank you for your support. Mnanifanya at least na feel vizuri. Asanteni sana for the advice that you are giving me. So guys, tuko hapa na Mary ambaye Amina alichukua bwana wake, but it is very painful. Vile Mary ana hustle, mtu wake asome, like maana nimeamua tu at least nikae na yeye, nimjue at least tujue 1 2 3 kumuhusu. Nimefeel that pain by the way. Sasa tukae na yeye hapa tusikie anatuambia aje. Kama kumsaidia tumsaidie, si ndio guys? Si ni watu wa kusaidiana. So Mary, mimi naitwa Mercy Junne, najua hujai niona ama ushaniona maybe, I don't know, but for me sijai kuona. But kwa at least urudi nyuma, at least tuongee na wewe 1 2 3, si ndio? No, ulikuwa umewaka moto ukatusiana vibaya. Na tu kwa hiyo matusi mwambie fans pole. Ilikuwa tu ni hasira. Kwanza wasalimie kwanza fans wangu.
Saseni fans. Mi naitwa Mary. Niko hapa na June.
Mercy June.
Oh, Amina alichukua bwanangu, lakini kwa hayo matusi nilimtusi pale nasema ni poleni. Nilikuwa tu ni hasira.
So Mary, nataka utuelezee maisha yako yakoje? Ni kweli bwanako alienda? Ni kweli unaishi maisha ngumu? Ni alafu ni kuna watu sijaelewa hapo, unauza sukuma ama unauza nini? Samaki.
Okay, nilikuwa nauza samaki venye nilikuwa na bwanangu. So venye alipotea sahii nauza mboga, hata si ni mboga tu kiasi, nusu gunia maybe ya 200 hapo juu sijiwezi. Juu hata nikimpigia simu simpati. Nikimpigia na namba ingine ashiki, akisikia tu ni sauti yangu anakata. So sijui nini inaendelea kwa nini yake, lakini mimi hata saa zingine sometimes mtoto anafukuzwa, anakaa tu juu sina uwezo, siwezi mlipia fee. Juu hiyo mboga hata haina faida mingi, juu nachukua mboga kiasi. Unaona? Alafu hata rent siwezi lipa, nafulia watu. Just imagine that pain. Siwezi, hakuna penye naweza lala na mtoto.
Si uko na nyumba?
Tunalala nje.
Mbona?
Tumefungiwa nyumba. Landlord anataka pesa yake na sina pesa juu kuitwa kufua ni once once, si kila siku. Na ni hiyo ni ya chakula tu venye tunaweza kula. Si tunalala tu nje maybe kwa jirani. So imagine tu bwanangu pia sijui tu naweza fanyaje.
Na pale mwanzo alikuwa bwana mgani? Alikuwa bwana mzuri before mimi namchukue.
Alikuwa mzuri, alikuwa anapeleka mtoto shule. Lakini venye alienda maisha yakachange.
Na swali nilikuwa nauliza, na in case akuje tena nasema hakutaki, unaweza fanya aje?
Sasa itabidi tu tuzoee juu sasa huwezi force mtu aende.
Na mtu wako anaongea, wewe ndio ulifunza hizo tabia ama ni mtani mtani anatusi watu wakubwa?
Sio tena tusi, pia alikuwa tu na hasira, unajua saa amegrow grow. Anaona maisha tunapitia, tunalala nje.
Ananiuliza, "Mama, ako wapi dad? Mbona tunateseka?" Unajua sahii amegrow grow. Sasa inabidi tumweleze babake alipotea hivyo.
So ndio leo amejua babake yako.
Eh, amejua mtu ameweka babake, ndio maana ameongea hivyo, but si mi nimemfundisha.
Na wazazi wako like huwezi enda kwenyu kwa wazazi wako?
Kwetu babangu hayuko, mamangu pia anateseka na watoto wetu wengine. Sasa siwezi enda nimuongezee nini.
Wewe ndo mkubwa.
Eh, mi ndo mkubwa kwetu.
So huwezi enda uongezee mamako mizigo zingine.
Gharama, na pia yeye ana nini.
Na mimi ushai meet naye kitambo ama tu ni leo ndo umemeet naye?
Ni leo nimemuona. Eh, sijai muona.
Namsikianga tu. So wewe. Sasa hizi umefungiwa nyumba in short, nimeshangaa nitakwambia nini?
Leo nimefungiwa nyumba, hata si leo.
Nyumba ilifungwa when?
This last month.
So mlala kwa neighbor ama nje sometimes unalala?
Tunalala kwa neighbor, neighbor pia anaona tunampea gharama. Saa zingine tuendi, tunalala tu nje. Hivyo hivyo.
But mna mtu yeye hajavaa nguo mbaya, at least kamevaa, at least mtu yeye anakaa vizuri.
Imagine hiyo jirani ndiye alimpea.
Hiyo dress. Na bwana wako akikuwa mlikuwa mnaishi wapi? Mlikuwa mnaishi kwa nyumba gani? Sasa mnaishi kwa nyumba gani sasa hivi?
Tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya mawe lakini
So sasa hii mnaishi kwa nyumba gani? Na vile bwana wako alikuwa mnakaa kwa nyumba gani?
Tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya mawe ya la bed sitter. Lakini sasa hii tulikuwa tunaishi ghetto, tunaishi kwa mabati ya 1500, lakini pia hiyo 1500 kupata ni shida juu sina kazi. Sasa nilikuwa nauza mboga na pia hiyo mboga iko na watu wanakopa deni, wengine hawalipi wakishachukua. Sasa unaona hapo, hiyo mboga ndio chakula, ndio rent. Sasa hapo pia kuna changamoto, ndio school fees.
School fees.
Mtoto hata haendangi shule juu nikiongea na mwalimu, mwalimu ashanizoea naona kaa namdanganya. Juu nikimwambia nitaleta, anaenda namuongelesha, anasema mi ni mwongo, nichukue tu mtoto wangu niende nikae na yeye.
Na bwana wako saizi tukimpigia simu sahii, alafu nijaribu kuongea naye nione anasema aje.
We jaribu kumpigia, hapatikani namba yake ni
Namba yako ndio kwa kichwa. Iko wapi simu yako?
Simu sina hapa, simu yangu hata ilipotea. Nilikuwa na kadi ingine hapo lakini sasa iliharibika juu nilikuwa nalala nje, ilinyeshewa.
Onyeshewa nje? Hebu tujaribu tuone in case. In case namba yako ndio kwa kichwa? Niweke namba yako. So guys, jaribu kupigia bwanake kwa sababu unasikia bwanake ni akisikia sauti yake anakata simu ama anamblock hiyo namba imempigia. Demo anasema hana pa kulala sasa analala nje, imagine. But tumeambiwa bwanake atarudi na daktari. Demo analala nje, mtoi hasomi, akienda shule walimu wanamfukuza juu ashamzoea, anawaambia ndalipa school fees na alipi, wanamfukuza. It's very painful by the way. Let me try to nini? Sijui kama niko na credit. Hii ndio namba. Let me try.
The person you have called is not reachable.
Nipe sauti.
We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do
Ni mteja. Ama namba alitoa.
Mi sijui, mi nikimpigia na
so after the tone.
Na msho kumpigia ilikuwa when?
Please record.
tunampigia karibu kila siku, tunamtafutanga. Hajai patikana.
Painful. It is very painful. So unaweza ambiaje mafans?
Naeza waambia kama wanaweza nisaidia, wanisaidie juu nateseka sana.
Basi tumeambiwa daktari bwanako atarudi.
Sasa naweza
Na bwanako ako na kazi? Cause nasikia mnanda na mpampa.
saa kabla apotee si alikuwa na kazi. Alikuwa anafanya kwa kampuni fulani. Sasa hii sijui. Venye alipotea haendangi kazi.
Juu tumeambiwa na Amina alimpata kwa samaki, akawa kwa kampuni ama kwa samaki. Juu ukiongea ukweli utasaidika.
Alikuwa na deal na hizi kampuni za samaki, za fish. So mi nilikuwa naziuza mimi.
Ulikuwa unaziuza, unaziuza.
Sa venye alienda, sa singeweza kunini. So venye ikakaa juu nampigia simpati, mtoto anataka chakula.
Unaona sasa yeye ndiye alikuwa ananiletea samaki. Sasa venye alienda sasa mi singeweza kunini. So mtu akakuja hapo akanikatia. Nikishakaakaa juu nikaona maisha ni ngumu na lazima pia mtoto pia akule, aende shule na maisha iendelee. Kumbe kunikatia, kumbe ni bibi ya bwana mtu.
Ndio ni bwana mtu.
Mama akakuja akanivuruga, akaniletea aibu mbele ya watu, mbele ya mtoto.
Wewe unajua ni bwana mtu ama uko unajua?
Sikuwa najua, aliniambia hajai oa.
So akuletea vurugu aje?
Sasa bibi yake nilimpigia usiku, kumbe ako na bibi yake.
Oh.
Sasa bibi yake akachukua namba, sijui venye kulienda huko kwake, akanipigia, we ni nani? Mi nashangaa. Akanitrace hadi huko kwenye niko. Akaanza kunipiga mbele ya mtoto wangu. Unaona? Sasa hivyo ndo kumekuwa.
Maisha imekuwa hivyo. Na vile nani alikuapproach daktari ulifeel aje?
Imekuwa hard sana.
Vile nani alikuja kuapproach daktari kuambia bwana wako wako whatever, ulifeel aje?
Nilisikia vizuri juu hadi mi nataka arudi at least anisaidie.
Ulikuwa unampenda. But wacha tuamini atarudi. Tumeambiwa na daktari. Maanake kama Amina unaweza waambia je huko nje?
Wachane na bwana za wenyewe juu hawajui venye ulianza na huo bwana ndiye akakuwa hivyo.
So guys, wacha tukomee hapo. Wacha tungojee vile tumeambiwa na daktari, bwanake atarudi. Na kama pia uko hapo uko na roho ya huruma, unaweza tu sana simu. Nitafuta namba yangu iko hapo chini, tumsaidie pia. Despite bwanake anarudi, at least pia akuwe na ka business ama anauza mboga.
Naweza.
Anauza mboga, anasema na school fees pia. At least tumsaidie hiyo mboga, tumpanulie hiyo kibanda, at least auze mboga mingi, auze akuwe na grocery. Pia mtu yake tumsaidie kwa sababu bwanake hana kazi saizi, hana kazi. Mwenye anamsaidia ni Amina. Na Amina akitoka kwa maisha yake ana vile ataanzia maisha. So guys, tumsaidie at least asikuwe desperate tena. Guys, nawapenda sana. Let's wait and see vile tunaambiwa daktari wetu kwa tunamwamini sana. So guys, subscribe, like, comment and share. Nawapenda sana. Bye.
Naitwa Lucy. Naitwa Lucy, nafanya na Top Care Lands. Karibuni Top Care.
Karibuni Top Care. So guys, mimi ni Mercy Junne, mnanijua kawaida. Guys, I care. Nawapenda sana because pia nyinyi mnanipenda. Leo nimekuja hapa na Lucy kwa shamba za Top Care. Watu mnunue mashamba Nairobi, muown your own land in Nairobi. So Lucy, nataka tuelezee shamba zao ziko wapi, ni bei pesa ngapi, like kama wako na wana allow mambo na deposit, vitu kama hizo yani.
Yeah, tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, Malaa, mahali kunaitwa Koma, Nguluni na huko bei zetu zinatoka from 395,000, kuna zingine hadi za 1.995.
395,000.
Yeah. So ina depend na budget ya mtu. Ukikuja tuna as low as 395,000 unapata shamba yako. Then tunaenda upande wa Juja Farm. Juja Farm tunauza kutoka 495,000 to 2.8 million depending na budget yako. Ukikuja na 700 yako, 800, 500, unapigia tu Masi, unakuja unasema ni Masi amekuleta, tunakufanyia discount.
Aya, na kama sasa niseme sina hiyo 1 point something million ama sina hiyo 300, like sina pesa full, naweza saidikaje?
So sisi tuna kama Top Care tunasemanga ukuje na ile pesa uko nayo.
Hata 50K.
Hata 50K ukikuja sisi tunachukua. Then ingine tuna agree vile utakuwa unalipa. Yeah, tunakufanyia kama ni bei ya installment, tunagawanisha hiyo miezi vile utakuwa unalipa, then it is the reducing balance. Ukimaliza na after hiyo miezi yenye tumeagree, pesa yako ina reduce. Yeah.
What of title deed, kitu kama hiyo? Juu kuna place unaweza buy shamba ukae almost a year ama unasumbuliwa. But guys, with the Top Care wako ni sure bet, because pia mimi ni niseme nini? Pia mimi ni moja wapo tumebuy shamba Top Care, shamba tatu Top Care. Na already tuko na everything yenye inahitajika. So ambia watu about title deed.
Yeah, kama Top Care tunakuanga na ready title deed. Ready title deed ni kumaanisha kila tukichukua shamba kubwa tuki subdivide, kila plot inakuwa na subtitle yake. So ukikuja
Na naona kama huyo ameanza kujenga, ameanza kulipia.
huyo ashamaliza kujenga. Actually anaingia next day, around next week.
Na unaweza jenga kama hujamaliza kulipia.
Yeah, actually with your deposit tuseme from 100,000 we allow you to develop in your home.
Unaweza panda mboga.
Unaweza Unaweza panda hadi unaweza kama John Cena na Mercy walianza kupanda mboga hata before hata wamalize.
Na tukafuga kuku before tumalize hata kulipa. Haya.
Tuna allow sisi deposit. Ukiwa na deposit tunaandikiana letter of offer na agreement. Hizo zinatufunga the vendor, sisi kama Top Care na wewe, such that hakuna mwenye anaweza ruka mwingine. So ukiwa na hiyo document you are allowed to develop in your home.
Okay.
Yeah.
So shamba ziko wapi na wapi kwa haraka haraka?
Shamba ziko Joska, kuna zingine Malaa, kuna zingine Koma Hill hii hapa junction ya kuenda Machakos, kuna ingine ziko Nguluni, kama hapa tuko Nguluni, shamba za Nguluni.
Na bei ya huku ni ngapi kama hapa?
300, kama hapa tuko ni 395,000. Na unaona watu
Na mtu akikuja na cash?
Imagine.
wameanza.
Na umefensiwa shamba.
Yeah.
Na mtu akikuja na cash?
Mtu akikuja na cash ndio 395,000, hiyo ni cash offer. Ukitaka installment ni from 445,000, iko na 50,000 tu juu. Yeah. Installment ni from 6 months.
Na maji iko, naona umechimba kisima.
Maji iko, tumechimba borehole na tunakuletea hadi kwako kwa ploti.
Sasa tapu sioni.
Ndio hizo.
Alafu hadi kuna nataka kusema kuna hadi Juja, wase wengi wanapenda Juja actually.
Yeah, hata Juja maji iko, tunauza
Shamba ziko Juja. Hebu tuambie Juja ina range from.
Juja ina range from 495,000, then kuna zingine za 745, 895, kuna za 1 million, 2 million depending na budget yako. Yeah.
Sawa sawa.
That's good. Hebu mulika tuwaone vile kunakaa vizuri. Hadi unafensiwa unawekewa plus na gate.
Na huwa tuna fence na concrete post, huwa tuna juu ni durable.
Ah. Eh, unaona?
Hii hata ikikaa hata 20 years ama 30 years
Unaona kwanza ule ako na maji kwa boma. Guys, maji ndio shida kwa hii dunia, but ule amenunua shamba, amejenga na kuna maji. Maji ni yake ama nyinyi ndio mlimwekea?
Sisi ndio maji tunamletea hadi hapo.
Maji.
Yeye anachukua tu maji.
Anatumia tu.
Yeah, na hatumlipishi, tunachimba at our own bill.
Ah.
Yeah.
So guys, welcome.
Oh, thank you.
Karibuni sana. Kama unataka hiyo shamba, namba yangu iko tu pale chini. Just take my number, nipigie simu, ni WhatsApp. I'm here for you guys because mnanipenda pia mimi nawapenda na nawajali. Just call me, nitakuleta Top Care, ununue shamba na ukwe sawa, ukwe na kwako.
Sema namba.
Namba yangu ni 0743158791. Namba yangu ni 0743158791. Mercy Junne.